Ni siku nyingine nzuri, siku nyingine yenye tabasamu lake kabisa, nikiwa ndani ya mitaa ya Ilala bwana, nikija kumtembelea mfalme wa mpira, kiungo wa mpira Abal Kasim. E bwana, mambo vipi?
Mambo fresh ndugu yangu.
Mambo yanaenda
Alhamdulillah, nashukuru Mungu mambo yanaenda vizuri kabisa yani.
fresh kabisa yani.
Kama kawaida alhamdulillah.
Naona umetulia mtaani kwako.
Huko ndo mtaani kwangu, nyumbani huko. Nikiwa Ilala niko nyumbani maana yake.
E bwana Abal, ni kwa mara ya kwanza bwana Almas Digital tunapata nafasi ya kukutembelea. Kwako ni furaha kiasi gani kuona media kama hii inakufikia?
Kwangu ni furaha nzuri kubwa na nashukuru Mungu kwa sababu media zikiwa zinakutembelea kama hivi zinakupa exposure ya vitu fulani vinakusaidia. Kwa hiyo mimi kwangu nashukuru kwa kuja kunitembelea na kuwa na imani kuwa mnanikumbuka. Yaani media zikiwa zinakuja kama hivi najua kabisa kwamba zinajua kwamba kuna mtu fulani na ana mchango kwenye mpira. Yeah, kwa nashukuru.
Msimu 2023-24 umetamatika muda kidogo. Kwako ulikuwa ni msimu wa namna gani?
Kwangu ulikuwa msimu mzuri na mbaya pia kwa ujumla, lakini yote kwa yote ni vitu ambavyo huwa tunapitia kwenye mpira kwa sababu kuna kipindi unakuwa mzuri na kuna kipindi unakuwa mbaya. Kwa hiyo nishazoea kiufupi. Kwa hiyo huwa sihesabu sana kwenye mabaya, lakini huwa ulikuwa msimu mzuri kwangu kwa asilimia, naweza nikasema nimevuka 50 ila sikufika 100. Yeah.
Timu mbili tofauti ndani ya msimu huo, Fountain Gate na Pamba Jiji. Nini sababu hasa ilikupelekea utoke Fountain Gate na ukahamia Pamba Jiji?
Nilikuwa na msimu mzuri sana wakati niko Fountain. Lakini baada ya mechi, kuna mechi tulicheza pale kati nakumbuka, ndio ilikuwa sababu ya mimi kutoka Fountain kuhamia Pamba. Kulikuwa na misunderstanding kidogo pale na viongozi na kutokuelewana, ilisababisha hata mimi mwenyewe sikuridhika na sikufurahi. Kwa hiyo ilipelekea nikatoka Fountain na nikahamia Pamba Jiji. Yeah.
Nakumbuka ukiwa Fountain Gate kuna red card ulipata. Inaweza kuwa ni sababu ambayo ilipelekea pia kwa viongozi kukuleta sintofahamu.
Ile red card nafikiri ndio ilikuwa chanzo cha sitofahamu ya vitu vyote hivyo, lakini pia mimi kama mchezaji sikufurahia kwa sababu nilicheza mechi nyingi zaidi, unaona, na mimi sijawahi kupata red card. Ile ndio ilikuwa red card yangu ya kwanza. Kwa hiyo mimi sio mjinga kusema eti ni mchezee mtu foul ili nipate red card, hapana. Alafu tulikuwa tunaongoza pia. Kwa hiyo ile pia ile ndio chanzo naweza kusema. Yeah.
Ilikuwaje sasa kati ya wewe na viongozi mpaka ikafika time mkaona kila mtu achukue 50 zake?
Kuna vitu aliniambia about red card. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka ushahidi wa hicho kitu ambacho waliniambia, unaona? Lakini ushahidi wa, yani walivyoniambia kuhusu ile red card, mimi nilikuwa nataka ushahidi wa ile red card, unaona? Kwa hiyo ilipotokea hawajanipa, mimi ndo nikakataa kurejea. Kwa hiyo ni mimi ambaye niliamua kuondoka kutokana na walichonishutumu, hawakunipa ushahidi, na mimi niliomba ushahidi ili nithibitishe. Unaona? Kwa hiyo walivyoshindwa, na mimi kama mtu ambaye napenda kazi yangu na sitaki kuvunjwa heshima kwenye kazi yangu, ilinifanya nisiweze kurejea tena.
Inatokea sasa hivi sasa wanakuletea ushahidi, unaweza ukarejea pale Fountain Gate?
Ushahidi wa vipi? Maanake hawawezi kuwa na huo ushahidi.
In case sasa hivi wanakuja tena wanakuomba, Abal, tumekosea, tunaomba uje kufanya jambo kwenye timu yetu.
Watu si wanakosea. Inawezekana nikarudi. Watu si wanakosea bana. Kukosea ipo, lakini kumshutumu mtu kukosea ndio kitu kibaya. Kukosea ipo, yeah. Naweza nikarudi na nikacheza vizuri tu, kwani mtu si anakosea bana. Ila mbaya zaidi tu kwamba mzazi anapokosea hatakiwi kumwadhibu mtoto hapo hapo, anatakiwa kumrekebisha alafu amwadhibu baadaye akikosea tena. Kwa hiyo wao waliniadhibu, walihisi nimekosea, wakaniadhibu hapo hapo. Kwa hiyo mzazi anatakiwa kwanza amwambie mtoto, alafu akimaliza ndo yule mtoto akiwa haelewi ndo baadaye anamwadhibu. Yes.
Baada ya hapo maisha yakaelekea Pamba Jiji. Pamba Jiji ilikuwa kwako, ilikuwa ni timu ya namna gani?
Na ilikuwa timu nzuri, alafu Pamba Jiji nilienda huko nikiwa naamini kwamba haiwezi kushuka sababu ilikuwa chini, lakini nilikuwa naamini haiwezi kushuka. Kwa hiyo nafikiri kwenda Pamba Jiji imani yangu ndio iliniponya. Ilikuwa sio kitu kizuri kutoka timu ambayo iko juu afu unaenda timu ambayo iko chini. Unaona? Unaweza ukasema kama vile umejitoa muhanga hivi, kwa sababu ikishuka naona kuwemo. Kwa hiyo mimi nilienda na nashukuru Mungu alitujalia tukushuka daraja.
Ulisaini mkataba miaka mingapi? Yaani tutegemee msimu wa 2025 26 kukutegemea kukuona pale pale Pamba Jiji au kuna chochote kitu kinaweza kutokea?
Hapana, hapana, sitokuwepo Pamba Jiji msimu unaofuata, lakini pia kuna mipango yangu naiweka sawa, nafikiri viongozi wangu wanaiweka sawa ndani ya siku, yani ndani ya wiki hii, ni wiki, ndani ya wiki hii naweza kusema vitu vyangu vinaweza vikawa vimekaa sawa. Nashukuru Mungu kwa hilo, ila sitokuwepo Pamba Jiji tena.
Kidogo basi naweza nikapata za ndani kidogo, yani hata mkoa basi, ni mkoa gani tunaweza kutarajia kukuona msimu ujao?
Kiukweli sio mkoa ndugu yangu. Sio mkoa. Hamna timu yoyote ya Tanzania. Nimepata ofa za Tanzania lakini sio mkoa tena. Ni nje ya Tanzania, yes. Kwa
Bwana Abale, niambie ndugu yangu, wapi tena hiyo?
hata ndugu yangu inakuwa sio rahisi kukwambia kwa sababu gani sijasaini. Unaweza ukasema hapo hujasaini ndugu yangu, sio tafuta matatizo hayo. Kwa hiyo lazima nisinye.
Nimegee tu hata
Nikishasinya bana hapo tena inakuwa kitu rahisi.
Hata nchi tu, hata nchi tu, afu mengine niachie mimi nchi tu.
Majirani zetu tu hapo, sio mbali wala nini, majirani zetu tu hapo.
Polisi Kenya hapo.
So inaweza ikawa Kenya, kisa polisi, inaweza ikawa Uganda, Rwanda, zote hizo. Maana nazo ofa kwenye simu nikionyesha najidadavua tu. Ila wewe nitakuwa wa kwanza kukwambia, wewe hata usio wasiwasi.
Itakuwa kwanza kuambia ofa yako.
Wewe nitakuwa wa kwanza ndugu yangu, umenifuata nyumbani hapa na ulikuwa hujui hicho kitu. Kwa hiyo maana yake unastahili kuwa wa kwanza. Yes.
Maisha yako kiujumla ya mpira toka umeanza kucheza mpaka sasa hivi, unaona ni upo kwenye mwelekeo gani? Na either matarajio yako umeyafikia au unatarajia kuyafikia?
Kwa asilimia kubwa maisha yangu ya mpira naweza kawa nimefika sehemu nzuri, unaona, lakini hasa kwa maisha yetu ya Tanzania kuna asilimia nzuri nimefika, lakini pia sijafika asilimia 100, lakini alhamdulillah kwa hicho nilichokipata. Mimi asilimia vitu vyangu vyote ninavyomiliki nimepata kwenye mpira. Yaani mna kitu hata kimoja nimegaiwa au nimeokota. Kwa hiyo naweza kusema alhamdulillah kwa asilimia zote ambazo nimefikia. Yeah.
Abal, sasa hivi natokea na kuja ofa hapa. Simba wanakutaka, Yanga wanakutaka. Wote ofa yao ni sawa. Tuseme bilioni 1. Wewe unachagua timu gani kwa hivi vikosi unavyoviona?
Hapo Simba, yani zote ofa moja, weka hata na Azam.
Mimi nataka hizo mbili tu, yani wakubwa hao, Simba na Yanga.
Okay. Zote ofa moja zinafanana mishahara nini, si ndio hivyo? Alafu nimeenda timu gani?
Wewe utachagua kwenda timu gani wakikuletea ofa hao?
Kiuhalisia lazima uchague sehemu ambayo unahisi utapata nafasi. Sehemu ambayo unahisi utapata nafasi. Na kutokana na hizi timu mbili, mimi naweza kwenda Simba kwa sababu Simba ndio timu ambayo inatafuta watu kwenye nafasi. Ni tofauti na Yanga. Yanga ni timu ambayo watu wapo kwenye nafasi zao. Yaani wewe ukienda unaenda kushindana na watu ambao wapo kwenye nafasi zao.
Nafasi zao.
Lakini Simba mnaenda kama watatu kwenye nafasi. Kwa hiyo nyinyi mnaenda kushindana nyinyi kwa hamna mwenye nafasi. Lakini ukienda Yanga unaenda kumtoa mtu kwenye nafasi. Kwa hiyo mapambano ya Yanga na ya Simba yanakuwa tofauti. Kwa hiyo mimi nitaenda Simba ili wao watu tunaenda wageni wote, kwa tunaenda kushindana. Ila Yanga utamkuta mtu yupo. Kwa hiyo mimi nitaenda Simba.
Kuna Musa Barakante naye pale mgeni pia kama wewe. Sasa uone kama mnaweza mkafight mkapata namba.
Yule anacheza namba 6, anacheza namba 6, acheze juu yule. Lakini Simba watu wa juu wanaongezeka, lakini pia unaweza ukaenda Yanga, unajua tena. Huwezi jua, unaweza kusema unaenda huku afu kumbe nafasi ipo huku. Yeah.
Hivi kwa nafasi unaocheza, kiungo gani mwenzako ambaye anakuvutia ambaye anacheza ligi yetu ya NBC?
Nafasi inayocheza. Mimi bana, kiuhalisia mimi napenda sana sana juhudi za Mudathir Yahya.
Mudathir Yahya.
Yes, yani napenda sana. Unajua kiuhalisia wakijaga watu hivi au makocha wakija, unaweza usimpange. Unajua nifahamu, eh? Unaweza usimpange muda. Lakini akija kocha yule ambaye unaona hata unahisi atapangwa, apangwe, anapangwa yeye. Kwa hiyo maana yake kuna kitu. Kwa hiyo mimi napenda sana ile kitu kwake. Yes.
Mudathir. E bwana, una Aziz Ki, una Chama Clatous kwenye ubora wake, una Faisal Salum, una Jean Charles Ahoua kwenye base ya namba 10. Nichagulie mmoja, unaondoka na nani hapo?
Chama, Azizi, Fei na Ahoua. Ndio natakiwa nimpange mmoja.
Mmoja.
Na wengine nimweke benchi au wengine wakae benchi.
Wakae benchi, yani una namba 10
Sasa kwenye watu wanne nitasajili vipi watu wanne nafasi moja ndugu yangu?
una mmoja unamtaka.
Yaani hao nafasi moja nilisajili watu wanne ndugu yangu, mimi nitakuwa kocha wa aina gani? Bora.
Kuna wanne hapo, unaenda na nani hapa?
Mtihani huo, wote wapo kwenye fomu.
Wote wapo kwenye fomu zao.
Sasa haiwezekani kuwa hivyo kwa sababu unawezekana kuna mtu hajacheza mechi ya nyuma, lazima apumzike. Haiwezekani watu wanne.
Wote umewaona kwenye msimu uliopita, unaenda na nani?
Labda okay. Wote nimeona kwenye msimu uliopita. Hapo naenda na Fei.
Kwa
Kwenye msimu uliopita.
nini Fei?
Kwa sababu nikimtoa Fei anaingia Azizi. Nikimtoa Fei anaingia Ahoua. Afa anaingia Azizi, afa anaingia Chama kutokana na namba.
Faisal amemuongoza Ahoua kama sio assist 3 2 ndo amemzidi Ahoua, lakini kwa magoli yeye ndo anaongoza kwa magoli.
Ahoua, si ndio?
Lakini maneno mengi yalikuwa akiwemo penalti nyingi, faulo ndani. Kwanza kwenye swala la upigaji wa penalti na zile faulo, huoni kama ni ustadi wa mchezaji binafsi ambaye anabidi apate sifa kwa kutokana na ule ubora wake?
Penalti ipo bana. Penalti sio kila mtu anafunga kwa sababu hata Cristiano Ronaldo sasa hivi anafunga mapenalti tu na kwenye namba yupo. Kwa hiyo penalti pia ina ufundi, mbona hajapewa nani apige kipa. Kwa hiyo zile free kick, set piece, zile penalti zote zimo, lakini kwa watu, unajua watu wanaotafsiri hivyo ni watu ambao kama mimi binafsi mimi najua kabisa mpira wangu ni talent, si ndio? Kwa hiyo siwezi kumdefine mtu kwenye penalti. Kwa hiyo kuna magoli fulani ndio maana wachezaji wengi amuona hata magoli ya Chama ni magoli fulani ambayo yanavutia sana watu, ndio maana wanampenda Chama.
Chama.
Kwa hiyo watu wengi ambao hawazitafsiri zile penalti ni watu ambao wanajua yani wanapenda ule mpira wa enjoyment.
Mpira.
Umeona, na ndio maana wanampenda Chama, wanampenda Azizi kutokana na zile design. Mbona Azizi anafunga faulo na watu wasemi? Unaona? Kwa hiyo manake ile aina ya mtu ambaye anautafsiri ule mpira ni watu fulani wale wa ile mipira ya Kispain ya kuenjoy. Unaona? Kwa hiyo ile ndio inawafanya wanamtafsiri Ahoua kwamba ana goli nyingi za penalti. Kwa hiyo
Hawampi thamani yake.
hawampi ile thamani kutokana na zile aina za goli. Lakini zile zile kufunga pia kazi. Na ndio maana apigi tu kila mtu, wanachaguliwa wachache tu wanapiga. Kwa mimi nitaenda na Fei.
Utaenda na Fei.
Yeah.
MVP ndio story kubwa. Nani atakwenda kuwa MVP wa msimu 2023 24? Kwa Konge kwa kwenye kamati unamchagua nani kuwa MVP?
Kwangu mimi ningekuwa kwenye kamati, labda tu niseme kwenye hao wawili ambao wamechaguliwa, wanahusishwa sana, si ndio?
Ambaye ni Pacome na Jean Charles Ahoua.
Na Ahoua, si ndio? Mimi binafsi kiuhalisia kabisa, semi uongo. Mimi kuna vitu mimi sichagui kwa namba. Yaani kuna vitu vingine naweza nikavitoa kwa namba, ila kuna vitu vingine sichagui kwa namba kwa sababu kuna kujifunza, unaona?
Kwa namba.
Lakini kiuhalisia mimi binafsi nafikiri ningempa Pacome. Mimi lakini mimi ningempa Pacome. Lakini
Kwa nini Pacome? Yaani Pacome ana kitu gani ambacho Jean ana ambacho kinamstahili yeye awe MVP?
kitu inawezekana kipo, lakini kwa asilimia kubwa unajua kuna ile design ya uchezaji. Unajua hata sisi wachezaji tunajifunza kutokana na wachezaji wengine, unaona? Pia tunavutiwa kutokana na wachezaji wengine wanapocheza. Sawa? Kwa hiyo mimi binafsi yani navutiwa na vile Pacome anavyocheza.
Anapocheza.
Kwa hiyo sasa ningewekwa kwenye tuzo, manake ningempa ambaye na ananivutia. Kwa hiyo sio kama eti ana kitu huyu, kwa sababu kwenye namba amezidiwa. Unaelewa? Hata kwenye michango kama umezidiwa kwenye namba manake umezidiwa hadi kwenye michango ya kusaidia timu, unaona? Kwa lakini tu inachobaki yale mapenzi. Kwa sababu mimi hata hapa sasa hivi ukiniambia mimi ni mpenzi wa Cristiano, Messi anajua mpira, ila ukiwaweka wawili hata kama huyu ana namba kubwa mimi namchagua.
Unamchagua wewe.
Kwa hiyo kimebaki pale imekuwa kama mapenzi tu. Yeah.
Kikosi chako bora cha msimu.
Kikosi changu bora cha msimu, goalkeeper nitamweka Yona.
Yona Amos.
Amekuwa na msimu mzuri kuanzia ligi inaanza mpaka inamalizika. Lakini namba 2 nitamweka Lusajo Mwaikenda.
Wa Azam.
Namba 3 nitamweka Amos Charles Kadikilo amemaliza Fountain. Namba 4 na 5 nitamweka Diki na Ibrabaka. Namba 6 nitamweka Kagoma. Mimi ninacho kikosi changu. Namba 8 nitamweka Muda. Namba 9 nitamweka Selemani Mwalimu.
Selemani Gomez.
Selemani Mwalimu namba 9. Namba 10 nitamweka Feitoto. Winga atakuwa Pacome. Na winga moja Dickson Ambundo.
Dickson Isaac Ambundo.
Hapo mimi nitakuwa kama kocha fulani hivi ambaye kocha kijana anapendeza.
Kwa kwenye kikosi chako Mukwala, Ateba, Prince Dube, kwako wewe hujavutiwa na alichokifanya msimu huu, yani kwa kukushawishi kuingia kwenye kikosi?
Wamefanya vizuri ila kwenye kikosi changu hawaja, sababu hapo kama hizo hao watu niliowataja wote sio washikaji zangu kwamba eti marafiki zangu, hata wengine marafiki zangu tu kawaida basi, kwa sababu wote tupo kwenye tasnia, lakini sio washikaji kwamba eti tupo hivi, no. Kazi zao tu ndio zimenifanya niwapange, lakini sio kwamba eti
Musa Kamara, Djigui Diarra hawaoni kama wangeweza kuingia kwenye kikosi, sababu anasema kipa bora anapimwa na clean sheet na
Yona amefanya vizuri sana.
ameongoza nanili Kamara.
Yona amefanya vizuri sana hata kama ameongoza. Unajua sometimes pia timu nazo zinambeba, Kuna muda timu zinawabeba wachezaji. Kwa hiyo ni tofauti na mtu anayecheza Pamba na anayecheza Simba. Kwa hiyo kwenye kazi kabisa mimi binafsi Yona nimempa.
Baada ya miaka 3-4 kwenye mpira, Abel unajiona wapi?
Mimi najiona tajiri. Yaani hata kama nitamaliza mpira lakini utajiri ninao. Yaani mimi tajiri baadaye.
Tajiri yani kumiliki magari, majumba, utajiri wa namna gani huo?
Kwanza utajiri wa moyo, alafu utajiri wa hivyo vitu. Mimi tajiri. Wewe usifute namba zangu ndugu.
Nje ya mpira Abel wewe ni mtu wa namna gani? Yani ukiachana na mpira, wewe ni mtu wa namna gani nje ya mpira?
Mimi nje ya mpira ndugu yangu, mimi napenda sana kutembea.
Tembea. Tourism.
Mimi napenda sana. Najifunza, mimi kuna vitu najua bila hata kwenda shule. Kwa sababu nasoma.
Vitu gani hivyo kaka?
Ni vitu kutembea, yani kutembea najua, unajua ukitembea bana unapata kujua vitu vingi sana. Yani ukitembea unapata kujua vitu vingi. Sasa mimi ukiachana na kumaliza hii nchi kwa mpira, lakini naweza nikatoka hapa nikarudi kule kule ambapo kwenda sehemu ya kutembea, kama kuna sehemu ya utalii, vivutio. Mimi napenda sana utalii. Napenda sana, mimi naenda mbuga za wanyama, naenda sehemu baharini, naenda, yani mimi napenda kutembea. Naweza nikachukua enda nikakodi boti, tukakodi tukachanga changa na watu. Kaenda, ukaenda sehemu kama hizo unapata kujifunza, unapata experience ya vitu vingine ambavyo hata haujavisomea, kwa hiyo unapata unajua.
Kwenye mpira ni mtu gani au mchezaji gani ambaye umewahi kufanya naye kazi, ambaye unatamani kufanya naye kazi, ambaye ni mpaka leo ni best friend wako?
Ambaye ni rafiki yangu mpaka leo na bado natamani kufanya, yani nikutane naye timu moja tena.
Kwenye timu mkacheza wote na mpaka sasa hivi ni washikaji, na unatamani kama hayuko na wewe kwenye timu unatamani pia mkikutana pamoja.
Okay. Ambaye ningekutana naye tena tucheze timu nyingine maybe ambayo tuliwahi kucheza before, si ndio?
Ambaye ni mshikaji wako, yani mmewahi kucheza before.
Na mpaka leo ni mshikaji wangu.
Ni mshikaji wako.
Kwanza mimi nikitokaga hivi nje ya mpira na kwa marafiki zangu wengi sio wachezaji. Lakini kuna mtu kama mfano wa Mbundo. Yaani ni mshikaji fulani hivi ambaye natamani nikufanya naye kazi kwa sababu tu ya mazingira na maisha ya nje ya mpira. Unajua kuna mtu mnaishi mpaka unaona lesa huyu mshikaji natamani hata tu mwe mnaongozana nini na maisha yanaendelea. Naweza nikasema Mbundo.
Dickson Isaac Ambundo.
Na sio mshikaji wangu sana, ni mshikaji wangu, tunawasiliana, tunachati. Inaweza kufika wiki hatujaongea, lakini the way ambavyo tulikuwa tumeishi pale before, yes. Na nifanya natamani kukutana naye hata sehemu nyingine ili tufanye kazi.
Abel Milo, natamani kujua bwana, kitu gani ambacho ushawahi kufanya cha ajabu mpaka ukaona da, hapa leo mimi nimezingua, ni leo nimekosea. Aidha kwenye mpira au maisha tu kawaida ya nyumbani.
Ambacho nikajua hichi nimezingua kwa asilimia
Zote 100.
Yaani nikifikiri.
Kumbuka bwana, hata red card ya uikumbuki yote yani unaona da hili hapa yote.
Hamna, unajua ile red card mimi kiuhalisia iliniumiza baada ya kupewa zile nini tu, lakini red card kwenye mpira zipo. Red labda niseme tena unaponikumbusha, labda hapo umenikumbusha, labda ile red card ambayo ya Pamba.
Ya Pamba.
Nilopata Pamba mechi ya kwanza tena.
Naikumbuka.
Nilipata red card nyingine. Ile naweza nikasema imefika kwenye level fulani ambayo sikujisikia vizuri kabisa, kwa sababu nilikuwa nimetoka kupata red card, afu nakuja nacheza mechi ya kwanza napata tena siku, yani red card ambayo sio red card, lakini mtu anakupa tu tena. Kwa hiyo unaona wewe mimi jamani nina majini gani? Yani kwa sio red card, lakini mtu tu kaamua ili mpunguze anakupa.
Anakupa.
Labda ile, lakini mimi nilikuwa mimi nje hivi ya mpira tangu niko mdogo mimi ni mpole mpole. Yaani mimi mpaka watu, kuna watu uwanjani kwa Ricardo kaka, Ricardo kaka kwa sababu ya upole.
Ya upole.
Kwa hiyo mimi hata nyumbani ni mpole, yani mtu fulani ambaye sio mwongeaji sana, hata mtaani hivi sio mwongeaji, na hata kuna vitu ukienda kumwambia mamangu yeye anaweza asiamini mpaka uje mpaka aone.
Mimi naamini hapa leo una mashabiki bwana, ili red card mbili ndani ya msimu. Kwako mashabiki zako huwa anakwambiaje yani baada ya kumaliza mechi huwa anakwambiaje baada ya vitu kama vile kutokea?
Wengi wanani please na wengine kiuhalisia sijapata alonisema. Yaani sijaona mimi mwenyewe kwamba da huyu alinisema, no. Ila tu kuna gazeti moja ile liliandika sijui nini, sijui Mwana Sport ile niliona na nilitumiwa.
Gazeti gani hilo habari?
Sijui Kinara wa red card sijui, nikaangalia lakini sikupata chochote, nikaona ndo maisha, utafanyaje?
Mwana sport hao.
Hizi zinakuwepo, kwa hiyo unaishi nazo.
Ndio rekodi yako lakini ya msimu umeongoza kwa red card.
Rekodi zinaruhusiwa sometime. Lakini mimi sijawahi kupata, mimi huu na msimu wangu sijui wa 10. Nimekuja kupata red card msimu huu.
Mbili mfululizo.
Tena mbili double mfululizo, yani mechi ile mechi. Kwa hiyo zinatokea, ndo maisha yetu. Ukiwa na mmoja, wanaume wanakufaga kimya. Wanaume wanaliaga usiku.
Kwenye swala la misosi misosi, wewe unapenda misosi gani hapa?
Mimi napenda samaki. Wali, samaki. Juice yani ndo uhakika. Yani wali wangu usikose juice.
Kwa hiyo tukikuleta mazingira ya ugali sasa hivi hapana.
Na sio mchalo huko. Ugali sio mchalo. Mimi wali, samaki. Juice fulani vya parachichi. Hapo uhakika. Pilipili kidogo ni testa.
So kama pilipili huwa inawaharibu wachezaji nini? Story.
Labda inategemea, lakini labda mapafu yako tu. Lakini
Kwenye swala zima la outfit, mavazi kwenye kutoka.
mimi nina mtu. Nina mtu. Mimi mwenyewe siwezi tu hivi hivi vitu mwenyewe. Hauwezi.
Saluni nini, unyamwezi kichwani.
Saluni nini kidogo nini unapata. Kuna watu wanatukumbusha kumbusha mwenyewe tu hivi, wanaume huwezi kuconcentrate eti muda wote. Kuna mtu tu unapata na kukumbusha kumbusha, unaona kukumbushika, una si unajua muonekano ni kitu fulani ile ambacho kinaruhusiwa. Mpira sio mchezo kama ule wa zamani. Sasa hivi zamani mpira ndio ulikuwa kama vile bangi hivi wanahisi, lakini sasa hivi mpira mchezo wa fashion. Unaona wachezaji wanapendeza.
Kwa hiyo tutegemee msimu ujao ukiwa hata Kenya hapo utatia hata kableach nini.
Bleach sio zangu, labda itokee niwe nimelewa, lakini bleach malezi sometimes unajua malezi. Mbona hata hivi muda juzi nimeenda kwa mama ananiuliza hizi nini hizi, nikamwambia mama unyama.
Tuliona bwana picha zako zikisambaa, umeenda kuchora tattoo nini.
Hamna. Tu nimepita njia tu pale watisha watu.
Ilikuwaje pale?
Nilikuwa nataka comment.
Uone mashabiki zako watareact vipi?
Watasemaje? Lakini nimeona comment nyingi, na sio zangu.
Comment nyingi zinasemaje balao ile michoro ya tattoo?
Achana nayo, achana nayo, umeharibika, umepotea nini, kumbe mikono misafi.
Kwa ni kuwatisha tu kidogo mashabiki waangalie wanataka nini.
Nilikuwa nataka nataka vipi hawa? Nikagundua kwamba hawataki kabisa nichafuke mikono. Kwa hiyo wanahisi kama nitachafuka hivi. Lakini hata nyumbani yani siwezi kusema nichore huyu mamangu, hamna.
Ah, si ndio mpira, si ndio fani unaonekana.
Mpira sema zile hazitoki, zilikuwa zinatoka kweli.
Zipo zile nyingine za kutoka miezi kadhaa nini, utamani hata kuchora nini.
Hapo nisipite nyumbani, sio miezi kadhaa ndio najua niko mbali, lakini nipite nyumbani mama hawezi kufurahi. Alafu sisi tunafanya kwa ajili ya familia.
Bwana Abel, mimi nikushukuru sana mwanangu.
Bana, niwashukuru sana Almas Media. Karibuni tena, hapa ndo mtaani kwetu Ilala. Mtaa Msaada Garage hapa, karibu na chuo chenu hapo. Karibuni sana next time inshallah.
Amina, amina.
Pamoja.
Safi.